By the way, after everything, kitu ambacho tumediscover ni kwamba Diamond Platnumz anachokifanya ni kuwakusanya watoto wake karibu kabisa. Ndicho kitu ambacho si tumediscover kuanzia ujio wa Tanasha Donna Oketch. Unajua watu waliponda sana, walizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba sio Zari tu kaletwa tayari Tanasha, basi tukae tusubiria Hamisa naye ataitwa. Watu wakawa wanazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa achilia mbali na ujumbe wa Zari kwa moja kati ya fans ambaye alimjuza kwamba Tanasha naye ameleta mtoto na mtoto kalala leo na baba yake. Zari akaweza kumjibu huyo fans akamwambia, asante kwa umbea, wacha nijinyonge, learn to mind your business, mwanaume si ana watoto wengine. Afu akaeka ile ya kumsonya ile, unaona. Sasa akawa amemuumbua fans wake Zari the Boss Lady, lakini haikuishia hapo. Si tukahisi maybe kuna mambo mengine mengi Zari alikuwa anajisikia kuongea, ama kuna mambo mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha yake, lakini Zari hakujali. Hata leo ukipita katika Insta story yake asubuhi ameweza kupakia clip akiwa yupo yeye, Tiffah pamoja na Nilani wakiwa wanaenda kwa ajili ya kutoka hizo weekend, wanaenda kuvibe sehemu tu ambako wanajisikia kurefresh. Akaweza kutuonyesha ile clip, lakini katika zile clip akaweka background ya ule wimbo wa Mbosso ule Hodari, wimbo ambao mara nyingi sana Mbosso alisema kwamba aliuimba is the dedication kwa ajili ya mashemeji zake wengi. Sasa Zari akawa anatuonyesha jinsi gani ambavyo ana jicho hodari, mtoto hodari kwenye mapenzi hodari. Akawa anasikiliza ule wimbo alafu akawa na vibe sana, alafu akaandika it's a today vibe, ikionyesha kwamba ana move on na maisha wala hajali yale ambayo yanaendelea. Sasa mimi nimeshare na wewe clip ya Tiffah ikionyesha jinsi gani ambavyo anaendelea kugrow saa weekend. Lakini sasa akaja pale Diamond akacomment akaandika my Miss World, baada ya Tiffah kuweza kudrop hiyo clip yake ya video, akaweka kimoji cha Queen alafu akaweka kimoji cha makopa matatu. Tiffah akaja akacomment akaandika ati Diamond Platnumz my daddy, alafu akaweka kimoji cha I love you. Si tunafahamu kila kitu kinachoendelea bana kwenye maisha ya watoto kwamba ambaye ana own hizi accounts za IG ni mama yao ambaye ni Zari the Boss Lady, na tunaamini kwamba haya yote yamefanyika makusudi tu ili Mshua aweze kusema chochote. Sasa baba naye ameweza kucomment, ameweza kuonyesha jinsi gani ambavyo ana appreciate yale mengi ambayo anayafanya Tiffah, lakini pia akaweza kuonyesha jinsi gani ambavyo anapenda watoto wake na anataka wakusanye wote karibu, na tumeona ukaribu ndo kwanza umeanza. Tumeona alikuwa kuna Naseeb Junior, ameweza kukaa naye, ameweza kushare na yeye kitanda kimoja, lakini pia tukaona klipu pia ya Tiffah akiwa anafanya kugrow it's a weekend, kwa hiyo anajitengeneza nini, mambo ya makeup, vitu gani, kusafishwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Zari the Boss Lady akaonyesha kabisa kwamba okay, kuna namna moja ama nyingine kweli anaumia, hakatai, lakini sasa nini ndio tayari kwamba mwanaume ana watoto wengine na lazima apelekewe watoto kwa sababu ni watoto wake, na kitanda kizai haramu, lazima tu apelekewe watoto, watoto waishi na baba yao. Na Diamond Platnumz anachojitahidi, anajitahidi kukusanya watoto wake kwa sababu damu yake bwana ndio itamzika baadaye, hawezi kuwakana, zile ni damu zake na vyovyote vile itakavyokuwa, lakini ndio moja kati ya watu ambao pia watamsaidia kwa siku za usoni. Nimekudondoshea huo ujumbe, nimekudondoshea hiyo story kuhusiana na jinsi ambavyo sasa hivi mambo yanazidi kuwa hot kwenye mitandao ya kijamii, Zari alivyoweza kujibu kulingana na vile ambavyo fans wake alimuendea kichwa kichwa, akaweza kumwambia anamshukuru sana kwa umbea, lakini pia vile vile akamwambia kwamba ajifunze kumind business zake. Kwa hiyo eti Zari ajinyonge wala hata hawezi bidada watu. Ndo kwanza kaamka asubuhi yuko na vibe la wimbo wa Mbosso Hodari, anatuonyesha jinsi gani kwamba hata Tanasha hamtetereshi kwa sababu anajiamini, yeye ni mtoto laini, mtoto anayo pesa, mtoto kila kitu akihitaji anataka, na yuko appreciated kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, na tunajua kabisa kwamba anapendwa pale Madale ikija kwenye masuala ya kupendwa, na ndio maana hata katika kuja kwake ujio wake ulikuwa wa shangwe, mapokezi yakawa makubwa kuliko ilivyokuwa kawaida kwa huyu mwanamke mwingine tunamzungumzia Tanasha Donna Oketch. Lakini pia Diamond Platnumz naye akaweza kushare na sio clip, na Tiffah pia naye akaweza kushare na sisi hizo comments za baba yake. Lakini pia Diamond anazidi kutuonyesha kwamba nia yake na shauku yake kubwa ni kuendelea kukusanya familia yake iendelee kuwa karibu na yeye. Cha muhimu kusubscribe ndio habari ya mjini na kutana na notification inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi na sisi. Bye bye.